Sheria ya mazingira imeweka kanuni ya tathmini ya athari kwa mazingira. Kanuni ya tathmini ya athari kwa mazingira ni ya mwaka 2005, lakini imefanyiwa maboresho 2018. Na kanuni hiyo imeainisha miradi katika makundi manne kulingana na ukubwa mradi, lakini kulingana na madhara yanaweza kutokana na utekelezaji wa mradi husika. Na katika haya makundi manne kuna miradi ambayo tumesema ni kundi A. Kundi A ni miradi ambayo lazima ifanye tathmini ya athari kwa mazingira, tathmini kamilifu ya mazingira. Nia ni makusudi ni kwamba kuweza kuhakikisha kwamba mradi huo mwisho wa siku unatekelezwa, lakini athari zile hasi zote zinawekewa mikakati ya kupunguza madhara yake. Lakini tuna aina miradi ambayo sisi tunasema kwamba ni miradi ambayo iko katika kundi B1. Katika ile mikundi ya B1, B1 ni miradi ambayo tunasema ina athari za mazingira lakini si kubwa, ni za kati ukilinganisha na ile miradi ya kundi A. Miradi hii na yenyewe inapoletwa kwetu huwa tunaifanyia uchambuzi yakinifu. Tukifanyia uchambuzi tunaiangalia, je, hiyo miradi iende kwenye kundi A ifanyiwe tathmini kamilifu ya mazingira au iende kwenye kundi B namba 2 ambayo inafanyiwa tathmini fupi ya mazingira. Kwa maana hiyo kuna kundi B namba 2 ambayo ni miradi midogo ambayo tunaona kwamba madhara yake si makubwa sana. Kwa hiyo miradi hii inaishia kwenye hatua ya awali tu ya andiko la awali la mradi. Ndio. Kwa hiyo kwa maana hiyo miradi imegawanywa kwenye makundi kulingana na athari za mazingira. Kwa hiyo ukiangalia kwenye miradi ile ya kundi A, mchakato wake, tathmini yake ni ndefu zaidi na inaweza ikachukua muda zaidi kuliko miradi ya kundi B. Kundi B ni miradi ambayo athari zake si kubwa na si miradi mikubwa. Kwa unakuta kwamba hata wakati wa mchakato wake unakuwa ni mchakato mfupi tu wa kuhakikisha kwamba kama kuna lolote basi linaainishwa na linawekewa mkakati wa kuhakikisha kwamba athari hiyo basi tunaiwekea namna ya kuweza kuitatua.
Na hii tathmini ambapo mradi unakuwa unafanyika, nani hasa mhusika mkubwa wa kufanya tathmini hii?
Anayeanzisha mradi ndio anayepaswa kufanya tathmini ya athari kwa mazingira. Kazi ya baraza, kazi ya NEMC ni kufanya mapitio ya andiko la mradi, andiko la tathmini ya athari kwa mazingira ya mradi. Na sisi tukishafanya mapitio, sisi ndio tunamshauri waziri mwenye dhamana ya mazingira ama atoe cheti au la kwa mradi husika.
Tunapozungumza miradi mikubwa inavuta muda mrefu zaidi. Ikiwa ni miradi ambayo inaenda kuhudumia wananchi moja kwa moja, haiwezi kuleta picha kwamba NEMC mnazuia utekelezaji wa miradi hiyo.
Hapana, kwa kuwa hilo ni takwa la kisheria, ni takwa la kisheria na ni la msingi sana, kwa sababu unaposema kwamba usifanye hizo tafiti, madhara yakija kutokea huwa ni madhara makubwa ambayo inaweza yakapelekea nchi kuingia kwenye hasara kubwa. Kwa mfano, unapotaka kujenga labda bwawa la maji kwa ajili ya kuzalisha umeme, ni lazima uwe na umefanya tafiti za kisayansi za kutosha kuona kwamba je, kuna upatikanaji wa maji ya kutosha kuendesha mradi kama huo. Sasa kama huna tafiti za kutosha, ina maana kwamba unaweza ukajenga mradi alafu mradi huo usifanye kazi ipasavyo kama ulivyokusudiwa. Kwa hiyo tunaona kwamba hii miradi mikubwa inahitaji tafiti za kisayansi kabla ya utekelezaji. Pengine unaweza ukaleta madhara kwa wananchi wa maeneo hayo na hasara kwa nchi. Kwa hiyo tunapokuwa tunaangalia tafiti zile zinasemaje ili ziweze kutupa mwongozo mzuri wa namna gani changamoto au chochote kitakachotokea, madhara hasi yatakayotokea na yatakayotokana na mradi ni namna gani tunaenda kuyatatua.
Tumeona juzi juzi NEMC wakitoa taarifa kuhusiana na kupiga faini baadhi ya makampuni, na ni makampuni ambayo yamekuwa yanawekeza katika maeneo mbalimbali yakifanya udanganyifu. Hili ni namna gani ambavyo kama NEMC kanda mnakabiliana nalo huko?
Sisi huwa tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye vituo, kwenye miradi mingi kuhakiki kama miradi hiyo ilifanyiwa tathmini ya athari kwa mazingira au la, na kuwashauri wafanye ukaguzi wa awali wa mazingira.
Kuna miradi ambayo imekuwepo kabla ya sheria ya mazingira, kwa maana ya kwamba imekuwepo kabla ya sheria yenyewe mwaka 2004. Miradi ile ambayo imekuwepo kabla ya sheria, sheria inaitambua pia. Ukienda kwenye kanuni ya mazingira kifungu cha 98 kinasema kwamba miradi ambayo imekuwepo kabla ya uwepo wa sheria ya mazingira inatakiwa ifanyiwe ukaguzi wa awali wa mazingira ili na yenyewe iingie katika kutengeneza mpango wa usimamizi wa mazingira wa mradi husika. Sasa kwa miradi ambayo ilianzishwa baada ya 2004 tulitegemea yote kwa kufuata sheria inavyoelekeza kwamba lazima ifanye tathmini ya athari kwa mazingira. Kwa hiyo kikubwa tunachokifanya sisi ni kuhakikisha kwamba tunapitia miradi yote na kuangalia ile ambayo inapaswa kufanyiwa tathmini ya athari kwa mazingira inafanyiwa, na ile ambayo haikufanyiwa ihakikishe kwamba ifanyiwe ukaguzi wa awali wa mazingira.
Kwa hapa Mbeya, pengine ni kampuni gani ambazo zimekuwa zinakiuka utaratibu huu na ni hatua gani ambazo mmekuwa mnazichukua dhidi yao?
Kwa hapa Mbeya kuna ambao tumeshawachukulia hatua kwa kuanza ujenzi wa miradi kabla hawajamaliza mchakato wa tathmini ya athari kwa mazingira. Na mojawapo ni Lake Oil Limited ambayo tulipeleka taarifa zake makao makuu Dar es Salaam, na tayari tamko limeshatolewa na mkurugenzi mkuu wa baraza. Lakini pia kuna ambao tumewasimamisha, walianza ujenzi kabla hawajapata tathmini. Wameanza mchakato wa tathmini athari kwa mazingira, lakini kabla cheti hakijatoka wakaanza ujenzi. Na hawa ambao pia tumewapiga faini, na mojawapo ni Summer Estate Company Limited ambao wanajenga kituo chao eneo la Kiwira. Na hawa nao walianza mchakato vizuri, lakini kabla cheti hakijatoka wakaanza ujenzi wa kituo. Tumewapiga faini na tayari wamelipa faini ya shilingi milioni 3.
Kulingana na tozo tumepata vituo vya afya. Mkoa wa Mbeya ni moja ya mkoa ambao umenufaika na vituo vya afya vinne. Nini ambacho mnakifanya sasa kuelekea ujenzi wa vituo hivi?
Sisi tunashauri kwamba kama sheria inavyoelekeza ni kwamba tathmini ya athari kwa mazingira ni lazima ifanyike kwa shughuli zote za maendeleo, ni pamoja na ujenzi wa vituo vya afya. Kwamba tathmini ya athari kwa mazingira ni muhimu ikafanyika hata kwa vituo hivi. Kwa hiyo ndicho tunachokielekeza kama sheria inavyoelekeza, na sisi tunaosimamia utekelezaji wa sheria ni kwamba lazima tathmini ya athari kwa mazingira ifanyike. Na sheria imesema wazi kwamba usipofanya tathmini ya athari kwa mazingira basi hilo ni umetenda kosa na unastahili kupewa adhabu. Kwa hiyo ni shauri tu kwamba miradi yote ni vizuri ikafanyiwa tathmini athari kwa mazingira. Na sisi tuko tayari kuipokea miradi hiyo, na tayari NEMC imeweza kuweka mfumo ambao ni online wa kielektroniki ambao tunaweza kupokea mradi muda wote na tukafanya mchakato wa mapitio muda wote na kwa urahisi zaidi na kupunguza ule muda ambao ulikuwa unachukua kufanya tathmini hizo.